Unatokea airport. Bwana Yesu, nini alichokutendea Bwana Yesu siku ya leo?
Alichonitendea
Mizimu nenda kwa jina.
maana toka utotoni nilikuwa nasumbuliwa yaani kiukoo, walikuwa wananitafuta sana kwamba mpaka siku waliponifunga kizazi wakaniambia mimi mpaka kuja kufungua kizazi unifuate kwenye makaburi yangu ndio mimi nikufungue kizazi. Mimi nikamwambia hivi, babu, maana wote umewafungua afu wameolewa wana watoto, kwa nini mimi umeshindwa kunifungua? Akasema sina muda wa kufungua saa hizi, utasumbuka mpaka utakapoolewa, utasumbuka kwenye ndoa yako mpaka utakapokuja kuamua mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa sasa hivi umeshaolewa?
Ndiyo,
Miaka mingapi umeolewa?
sijamaliza miaka.
Hujamaliza miaka, kwa muda mfupi tu. Sawa, tuendelee.
Nikaa nimekaa, baada ya kukaa akaanza kufanya kunifokea. Sasa mimi nilikuwa sijielewi. Baada ya kukaa nikaanza kufuatiliwa yani na roho fulani zile, kwanza kukosana kukosana, sijui tatizo. Baada ya kukaa akaja dada yangu Mary akaniambia twende kanisani, na mimi siku ile sikusumbua, nikamfuata kanisani. Nilipofuata alipokuja kanisani, nikafika hapo mlangoni, nikasema we dada, mimi nimeona nguvu hapa za Roho Mtakatifu ziko hapa.
Tumshangilie Bwana Yesu.
Nilipomwambia hivyo, sikusita tena kukaa Efata na sikusumbua tena kukaa Efata. Akazidi kunishauri kuipigania ndoa yangu mpaka saa hizi imekaa vizuri, amenibadilisha, sikutegemea mimi.
Mwana, usilie mtumishi. Mshukuru Bwana Yesu. Bwana Yesu ametenda katika maisha yako. Endelea kufuata mafundisho unayopewa na watumishi na utazidi kushinda, na sio babu ambaye anaweza kukufungua kizazi. Anayekufungua kizazi ni Bwana Yesu. Sema haleluya.
Haleluya.
Mshangilie Bwana Yesu.
Barikiwe binti.
Amen.
Mungu akutunze.
Amen.
Alikuwa na matatizo gani? Nipe brief.
Ni kwamba babu yake alikuwa amemfunga kizazi, akamwambia ili amfungue anatakiwa aende kaburini.
Yaani babu mwenyewe.
Babu yake.
Hii kali. Babu kafunga kizazi cha mjukuu. Huyo babu yuko wapi?
Alikufa.
Alikufunga kabla hajafa.
Alitufunga, tulikuwa wanne, wa baba mkubwa, mdogo.
Kwa hiyo hivi ulivyo wewe una mimba, si ndio?
Ndiyo.
Unataka kujifungua, unataka ndani mimba.
Ndiyo. Ndiyo.
Mungu aondoe aibu yako.
Ndiyo.
Nenda mwanangu. Mnaona ushirikina ulivyokuwa mbaya? Utaenda kuzaa binti. Kwa hiyo kuanzia leo mpaka Jumapili ijayo ikawe ni wiki ya kumkumbatia mumeo ili upate mimba. Haya, pokea na nguvu ya Mungu, shetani asirudi tena nyumbani akakufuatilia. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Anatoka zote gani? Mnitunzie, kuna watoto watazaliwa mapacha hapa. Wewe unasumbua watu. Umeona alivyokuwa anasumbua wanaume hapa? Wanaume hawezi kumshika. Haya, njoo hapa. Kuja mwenyewe. Mlete huyu binti hapa. Weka mkono hapa. Weka mkono hapa. Nimesema weka mkono hapa. Fuata amri.
Amna, amekataa. Babu amekataa ati mpaka niende mazishini kwenye makaburi yake ndo niende.
Babu kakataa. Mmesikia mizimu hiyo ya babu yake.
Amesema niende kwenye makaburi yake ndo nimpe mkono. Amegoma.
Amegoma.
Anataka kwenye makaburi yake kule.
Haya.
Nikabidhi hapa. Mimi namwamuru babu yake sasa hivi awaachie, amwachie